Mali alizoachiwa Zari the Boss Lady na marehemu mume wake ambaye ni Ivan Don zimekuwa ni gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya Faiza Ally kuzungumza mambo mengi sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku watu wengi sana wakaenda kuitafsiri vibaya kwa kile ambacho alikuwa amekiandika Faiza Ally, na inaonekana kama ni kitu fulani hivi ambacho amekiandika kina lengo la kwenda kumchokonoa Zari, na hii inaweza kaa ni mbaya sana kwa upande wa kwake Faiza Ally kutokana na kile ambacho amekiandika. Inawezekana kwamba Zari akachukulia tofauti na ikaleta gumzo kubwa sana ama ikaleta utofauti mkubwa sana kati yake pamoja na Faiza Ally pamoja na Zari, si ndio? Mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kile ambacho amekiandika Faiza Ally kilikuwa kinamlenga moja kwa moja Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini wengine wakasema kwamba hapana, kati ya Faiza Ally pamoja na Zari the Boss Lady ni watu labda ambao maelewano mazuri, ama ni watu ambao labda wanaweza kataniana. Kwa hiyo labda kile ambacho alikuwa amekiandika Faiza Ally kilikuwa ni kama utani, ambapo inaonekana kabisa basi ni watu ambao wamezoea kutaniana, kwa sababu mara ya kwanza kabisa amemtagi kabisa Zari. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Gumzo limekuwa ni kubwa sana baada ya kuonekana kabisa hizi mali ambazo ameachiwa Zari imekuwa ni gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, si ndio? Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho mara nyingi katika bara la Afrika ama katika watu mbalimbali ambao tunaishi huku barani Afrika, kwa upande wa wanawake, pale ambapo mwanamke basi atabahatika kuolewa na mtu mwenye mali nyingi, alafu mwisho wa siku yule mwanaume akafariki, basi watu wengi sana wanategemea kwamba mwanamke kutokana na zile mali basi anaweza akasurvive vizuri kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye mindset za watu mbalimbali wanaamini kabisa basi bidada Zari kwa namna moja ama nyingine zile mali ambazo anazitumia hivi sasa ni mali za marehemu mume wake ambaye ni Ivan Don, na mwisho wa siku wanaona kama Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye hawezi kujituma, ama ni mwanamke fulani hivi ambaye hachakaliki, bali tu anategemea zile mali za marehemu mume wake ambaye ni Ivan Don. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuandika kile ambacho amekiandika Faiza Ally kupitia akaunti yake ya Instagram. Watu wengi sana wakawa wametafsiri tofauti kwa kile ambacho kimeandikwa, si ndio? Kwa hiyo ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Faiza Ally kupitia akaunti yake ya Instagram mpaka kikasababisha gumzo liwe kubwa kinoma noma. Faiza Ally ameandika kama hivi: Zari ana urisi wa kutosha. Alafu chini akamtagi Queen under thousand, mi na njaa zangu ngumu kujitoa bure, akili yangu iko resi. Yaani ameandika kama hivi, Zari ana urisi wa kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, inaonekana kabisa kusema kwamba bidada Zari ule urisi ambao anao ndio ambao unamfanya mpaka sasa hivi aishi vizuri kabisa. Na nilikwambia kwamba katika bara la Afrika watu wengi sana wanaamini kama mwanamke basi atakuwa ameolewa na mtu mwenye mali, alafu mwisho wa siku ule mwenye mali akafariki. Wanategemea kwamba kuona basi yule mwanamke atakuwa anaishi vizuri kutokana na zile mali ambazo ameachiwa. Lakini nikwambie kwamba kuna siku Zari anaonyesha kwamba yeye sio mwanamke ambaye huwaga anategemea sana mali za mume wake, kutokana na yeye bana ana issue nyingi sana azipiga, na yeye ni balozi wa vitu mbalimbali, na hivi sasa Zari alipata dili la kuwa ni balozi wa utalii nchini Tanzania. Kwa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi, vitu ni vingi sana. So make sure kwamba hiki ambacho kinafanyika kupitia KIM Media hakikupiti hata robo, kwa kusubscribe, pia kwa kulike na kucomment, kwa sababu hii nafasi yako nzuri kabisa kuendelea kuburudika na kupata vibe ya kutosha kabisa ya exclusive story ambazo zinakuwa zina happen kupitia 255 TZ kwa kusubscribe, si ndio? Yaani ukisubscribe tu unajiwekea nafasi nzuri sana kuendelea kupata update zote kali kwa mfululizo mzuri kabisa. Na unaweza kujiuliza maswali mengi sana, why ni subscribe? Na point ya msingi ya kusubscribe ni kwamba unajiwekea nafasi ya kuendelea kupata mfululizo wa video zote kali ambazo zinakuwa zinapostiwa kupitia KIM Media na mfululizo wa mastori yote makali exclusive. Hiki kilifanya hiki, hiki kikaenda hapa, hiki kikakaa pale, si ndio? Kupitia KIM Media. Lakini nikwambie kwamba hii ni daily dose kutu mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dozi pale ambapo itakuwa inatolewa haikupiti, si ndio? Yaani haupitwi na chochote kile ambacho kitakuwa kina happen kupitia 255 TZ. Lakini pia hiki ambacho kinafanyika kupitia KIM Media unaweza kumjuza na rafiki yako ama ndugu jamaa pamoja na watu wengine wale ambao wapo karibu na wewe, ili mradi basi pia wao pia waweze kupata nafasi nzuri sana kuendelea kuburudika na kuenjoy kile ambacho wewe unakuwa unakienjoy kupitia KIM Media, si ndio? Kwa sababu hii ni serikali kuu ya exclusive story pamoja na Maumbea ombea kibao. So hii ni package ya kutosha kabisa. Make sure kwamba kila siku unapata kilo moja ya exclusive story pamoja na nusu na robo Ya mastori makali kinomanoma kupitia KIM Media, si ndio? Alikwambia naye kaambia, nimeambiwa kwamba nikwambie hivi, usisahau kulike na kucomment, lakini pia asante za kutosha wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment, pia unawashukuru washikaji zako, umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, ni follow pale utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia unaweza kutufollow KIM Media, tunatumia KIM Media kupitia account ya Instagram to follow, alafu then mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Lakini pia muda huu hapa tumekuja na speed nyingine ya 5G kwa sababu muda huu hapa ni muda wako mzuri kabisa kuendelea kutangaza na sisi kupitia KIM Media. So make sure kama una biashara yako na nini na nini na nini, hakikisha unatangaza na sisi kuendelea kupata vitu vizuri sana. Kama unavyojua bana, biashara siku zote ni promotion pamoja na brand. So unaweza kukuza biashara yako utangaza na sisi kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Niseme tu till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.